Naam, miaka 30 iliyopita hali ilikuweje wakati Simba inakwenda kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini na Stella Adjamé ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast katika fainali ya kombe la CAF? Aliyekuwa nahodha wa klabu ya Simba mwaka huu 1993 na golkipa bora wa muda wote hapa nchini Tanzania namba 2 baada ya marehemu Athmani Mambosasa, ndiye tuko naye hapa studio. Aliyevuma na kulipa umaarufu jina la Tanzania One, Mwameja Mohamed. Yeye yuko hapa studio mahsusi kutueleza namna ambavyo safari yao kwanza hadi kufika fainali ilivyokuwa, lakini pia namna ambavyo mechi mbili zilivyokuwa, ile iliyocheza Abidjan na ya hapa Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya wakapoteza mchezo marudiano wa kufungwa magoli 2-0. Bahati nzuri sana Meja amekuja na medali ambayo kila mchezaji wa klabu ya Simba alivalishwa baada ya kushika nafasi ya pili katika kombe la CAF mwaka 93, ambayo kwa kawaida inakuwa ni medali ya fedha na gold zinakwenda kwa mabingwa. Mwamba huyu hapa. Asalamu alaykum brother.
Waalaikum salaam, basi hizi bwana.
Habari za siku?
Nzuri bwana.
Bwana, hatimaye kwa mara nyingine tena Tanzania imepeleka klabu kwenye fainali ya kikombe cha Afrika.
Ndio.
Ulitarajia hili lingewezekana ndani ya muda gani wakati nyinyi mnakwenda fainali mwaka 93? Namna mlivyokuwa kikosi chenu, mlivyokuwa na ubora wenu, na hali ilivyokwenda, wewe ukiwa unacheza na hata baada ya kustaafu, na ambavyo ulikuwa unaifuatilia soka ya Tanzania, ulitarajia ni lini tena klabu ya Tanzania ingefika fainali?
Asante sana kwa kunialika studio kuja kuzungumza kidogo na Watanzania, hususan kwenye mashindano haya ya Afrika. Muda umeenda ni mwingi sana kufikia kwenye hatua hii ya fainali, kwa sababu unapozungumzia 93 mpaka leo ni muda mrefu sana. Sasa mimi nilitegemea kwamba isingefika miaka 30, lakini si mbaya pia tumefika miaka 30 leo hii. Klabu zetu ya Tanzania mojawapo inashiriki fainali kwa mchezo wa mwanzo. Kwanza niwapongeze viongozi wa timu zetu hizi kubwa au kongwe Tanzania kwa uwekezaji mkubwa ambao wanaofanya kwa ajili ya maendeleo ya vilabu vyetu na nchi kwa ujumla. Mimi binafsi ningezungumzia kwa ufupi kwa maana kwamba ya muda ni mrefu sana. Muda mrefu sana, unapozungumzia miaka 30 sasa hivi kuna vijana wengi hawezi kujua, lakini muda mrefu sana. Na mimi nafikiri baada ya Dar es Salaam kufika hatua hii, nafikiri atachukua muda mrefu tena kama ambavyo tumepita huko nyuma miaka 30. Nafikiri mwendelezo, na naona kama umri upo, siku moja klabu zetu mbili hizi au tatu hizi au nne hizi tutakuwa mabingwa wa Afrika, aidha kwenye klabu bingwa Afrika au kombe la washindi. Sisi kipindi kile ambacho tumefikia hatua ile ya fainali tukatolewa hapa kwetu, asilimia kubwa ya wachezaji tulikuwa ni wazawa.
Ndio.
Tulikuwa ni wazawa. Kwa hiyo mwanzoni tupata nafasi tukasema tuanze kujaribu. Kwa hiyo kila hatua tunasema tunaweza, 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 tukafikia hapo. Na mpaka tumefika fainali, mechi ya kwanza tulicheza away Ivory Coast.
Ndio.
Ilikuwa mechi ngumu, lakini tuliweza kutoa draw kwao.
Na mlikosa magoli ya wazi, nakumbuka Feruzi Teru ni mmoja kati ambao alikosa goli la wazi sana.
Na tulikosa magoli ya wazi. Yes, la wazi sana, mpaka afikia hatua viongozi wakazimia. Wakazimia. Kwa hiyo tulivyorudi hapa nyumbani tukasema kama kwao tuliweza kufikia hatua hii, tukawalazimisha wao kutoa draw. Tukasema hapa sisi 100% tunachukua kombe. Lakini ile overconfidence na kikubwa ambacho kimetusababishia ni mipango mingi ya viongozi wetu, na kitu kibaya ambacho mpaka leo hii ilio wengi inatusumbua kwenye nafsi zetu ni kukosa kombe. Maneno yamekuwa mengi, lakini sidhani kama sasa hivi yanatokea. Ninachokuambia Mahmud, kuamkia mechi ya fainali Tanzania, tulilala kwa masaa mawili tu.
Masaa mawili.
Masaa mawili, yani hatukupumzika. Shauku ilikuwa ni kubwa kwa maana viongozi kutembelea kambini, lakini pia hatukulala. Kuna kamati kamati zao hizi zipo. Kwa hiyo tumetoka saa 5 usiku tumerudi pale kambini sisi saa 11 alfajiri.
Mmeondoka kambini saa 5 usiku, mmerudi saa 11 alfajiri.
5 usiku Alfajiri.
Sasa haya masaa yote mengine mlikuwa wapi na mlikuwa mnafanya nini?
Swali zuri sana. Masaa yote haya tulikuwa tumeenda kwa watu wema, kwa maana kwenda kuombeombewa kwa ajili ya kufanikisha fainali. Kwa hiyo tulikaa kwa masaa mengi sana ikiwa tumesubiri madua hayo, na tukiwa na viongozi wa serikali kipindi kile, kina Mzee Nnauye hawa, kina marehemu Ndolanga hawa na kamati yake ya TF, ya CAF, ya TFF sorry, kipindi hicho. Kwa hiyo nia ilikuwa ni njema, lakini mchezo wa mpira unataka utulivu na akili imetulia vizuri na upate muda wa kupumzika. Hivyo sisi hatukuvipata.
Busara tu ya kawaida kama unavyosema, mna viongozi wa serikali, marehemu Brigadia Moses Nnauye, mwenyekiti alikuwa wa Fati Mwidini Ndolanga, na hata viongozi wa Simba wakati huo wengi walikuwa wana elimu na busara.
Ndio.
Haikuelekeza kwamba hawa vijana wanapaswa kupumzika kwa sababu tunaamkia mechi, ama na nyinyi wachezaji hamkuwa na kauli, ushauri kwa viongozi?
Unajua hizi timu za Simba na Yanga zina watu wengi sana, na kila anayekuja na mawazo yake huwa anasikilizwa, yanafanyiwa kazi. Inafika wakati hizi timu si za viongozi, ni timu za wapenzi na wanachama. Sasa wanachama wanakuja, sisi tuna shida, tunataka kufanya mambo yetu haya na haya kwa ajili ya kufanikisha, hawezi kukataliwa. Sisi ilifika wakati mimi nilikuwa captain na mwenzangu Malota, tuliona hilo tukazungumza. Hata marehemu Chumila alikuja akasema sasa hivi tutaje kupumzika. Nikamwambia viongozi wetu kipindi kile muda wa kupumzika, akasema bwana sawa, tumalizie tu hapa, mnatoka hapa mnaingia kwenye gari mnaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mpaka asubuhi sana nakumbuka majogoo yanawika, sisi bado tupo kwenye dua. Kwa hiyo kilitusumbua sana sisi kwenye mechi ile, kiakili na kimwili, hata kupumzika.
Haya yalifanyika wapi?
Tukiwa tuko Zanzibar, Kempu yetu kwa Zanzibar, na mara nyingi tuko mashindano yanaanza haya mpaka tunafikia ngazi ya finali.
Zanzibar.
Kempu yetu kwa tumeweka Zanzibar sisi.
Hebu turudi kwenye mechi ya kwanza ambayo mlicheza kule Abidjan. Mlikwenda kule baada ya muda gani
Sisi tumeenda Abidjan kule siku 3 kabla ya mechi.
kabla ya mechi? Straight.
Moja kwa moja kwenye Abidjan pale, na kipindi kile tunashukuru serikali tupa support. Tulikuwa tunasafiri na ndege ya rais kwa muda mwingi sana. Tumetumia kwenda Angola, kwenda Abidjan na sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeenda siku 3 kabla ya mechi, na tulikuwa na kundi kubwa la viongozi na wanachama. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile tulikuwa na mfadhili wetu Azim Dewji, alizungumza kwamba kila mwenye uwezo wa kuweza kwenda basi nafasi zipo. Kweli tulikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo tulienda siku 3 kabla pale, na tukazoea hali ya hewa ya Cote d'Ivoire, na tulijihisi tuko nyumbani, na kweli tulifanikiwa katika malengo yetu.
Katika mfumo ule wa zamani ilikuwa timu mgeni akienda anapokewa na mwenyeji na anagharamiwa na mwenyeji, lakini na timu mgeni hakuwa na hofu ya kufanyiwa hujuma, kwa wakati mwingine huwa imekuwa wakikwepa mapokezi ya wenyeji. Ilikuwaje kwa Simba wakati ule? Mlikwenda katika hoteli ambayo mlipangiwa na wenyeji? Na je, mlikwenda mkala vyakula vya kule ama ilikuwa? Nataka kupata picha.
Yeah. Yaani sisi kikubwa ambacho tulikuwa viongozi wamejipanga, tulipokewa kweli, lakini hoteli ambayo walitupa wao hatukufikia hapo, tufikia hoteli nyingine, na hata ubalozi wetu ulikuwa karibu sana na timu. Tulipata mapokezi mazuri sana. Kwa hiyo kwa muda wote wa siku 3 zile, hasa kuamkia mechi, hatukula vyakula au maji au vyovyote kutoka kwa wenyeji wetu. Ubalozi kupitia na viongozi wetu wa timu walitufanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo sisi kwa muda wa siku 2 zile ambazo tuko kule hatukuweza kutumia vitu vya kwao vya wenyeji wetu. Yeah.
Mpira wa Afrika una vitimbi na wewe unafahamu. Na je, wakati huo hali ilikuwaje? Kwa sababu unapozungumza leo unaongea na vijana ambao unapishana nao mtaani wamevaa jezi za Simba, wengi ni wajukuu zako sasa, na hao wanahitaji kujua Na inapendeza kulikoni mimi kama mwandishi wa habari kuzungumza, wanasema from the horse's mouth, yani wewe mwenyewe ambaye ulikuwa unapigana ile vita unazungumza.
Mpira wa zamani bwana ulikuwa na vitimbi sana. Vitimbi uwanjani na nje ya uwanja. Nakumbuka mimi nina matukio kama matatu hivi shanitokea mimi binafsi. Nakumbuka Angola tulitoka hapa sisi mchana.
Ndio.
Bahati mbaya kulikuwa na ugomvi kipindi kile Savimbi na
Kwa kuna vita.
kwa hiyo tulienda tumeacha mawasiliano nyumbani kwetu kwa Angola, akaambia bwana huko hali sio nzuri, mgeuze ndege mrudi. Tukua ndege ya rais. Akaambiwa kiongozi wetu ambaye alikuwa Azim Dewji, akasema ndege irudi Mwanza. Kwa hiyo hatukurudi Dar es Salaam, tukarudi Mwanza, tukaondoka Mwanza alfajiri kwenda Angola. Tukaingia mija kama saa 6 hivi kasoro. Moja kwa moja tukaenda kwenye mkutano wa mechi. Sababu za kuchelewa kwetu kwa nazifahamu. Kwa hiyo baada ya pale tukaenda uwanjani. Ile mechi ndani ya uwanja ilikuwa ni ngumu na nje ya uwanja. Unajua ball boys hao alikuwa ni sehemu ya wao kuwasaidia watu. Mimi mpaka leo nina alama kichwani ya manati ya ball boys. Yaani kukufanya usio makini kwenye mchezo. Kwa hiyo vitimbi, alinipiga manati jiwe na nikapasuka kichwani.
Alikupiga manati jiwe. Pole sana. Ilikuwa ni distance ndogo sana kutoka, maana wewe unakaa kwenye mstari unaogawa uwanja.
Yes. Nikamfuata referee nikamwambia natoka damu kichwani, lakini sababu kubwa ni vijana hawa ball boys. Kweli akaja pale akaitia daktari, nikapata matibabu, tukaendelea. Kwa hiyo kwenye mechi hizi vitimbi viko vingi sana. Kidogo kwa sasa hivi na dunia ilivyokuwa imebadilika, vitu vingi vinaonyeshwa, kwa hiyo vitu vingi vimepungua.
Katika hivyo hivyo vitimbi, hebu tuitazame safari nzima ya Simba kwenye michuano ya kombe la CAF mwaka 93. Hamkuwa na matokeo mazuri kwenye klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati kule Uganda, na ile ikaleta taswira kwamba Simba hawatakuwa katika ubora msimu mzima. Ajabu sana, mmeingia kwenye mashindano ya kombe la CAF mnatoa draw 2 na Ferroviario, bila bila na 1-1 ugenini, mnakwenda kwenye hatua ya pili. Tuitazame mechi dhidi ya Ferroviario. Kwa nini mlishindwa kuwafunga hapa na mkaenda kutoa sare ya 1-1? Na hii ndio timu pekee ambayo hamkuifunga ukiondoa Stella katika safari yenu.
Mechi ya kwanza tulicheza Mwanza. Ile mechi ilikuwa ni ngumu na kwa sisi wengine ilituvuruga kidogo kichwa, kwa sababu unapokuwa nyumbani una advantage ya kushinda kwa idadi ya magoli mengi, lakini mechi ya Mwanza ilituvuruga, na kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliwachukua kuna timu nyingine kama Kinombuyo ndani, alikosa magoli ya wazi, na ile ilimfanya hata mechi ya marudiano yeye hakwenda Msumbiji, hakusafiri na timu.
Hakusafiri.
Unajua kipindi kile tulikuwa na watu ambao tayari ni wazoefu.
Ndio.
Tulikaa kabla ya mechi, na bahati nzuri au mbaya, mimi kabla ya mechi ile niliumia mechi na pani, nilichanika hapa.
Ndio, ndio.
Nilichanika hapa. Kwa hiyo tumefika Msumbiji, tukakaa. Unajua mwalimu anazungumza ya kwake uwanjani. Inafika wakati sasa wachezaji wale mnakaa wenyewe, mnapanga mipango yenu.
Ndio.
Tulikuwa na watu kama Chumila, Maruta Soma, Ramadhan Leni, walikuwa tunakaa tunazungumza kwamba mwalimu amesema, lakini nafika wakati kila mmoja hajitoe kwa 100%. Fanikisha kweli tulifanya hivyo. Lakini kabla ya mechi mimi nilizuiwa kucheza mechi kama kapteni ya Msumbiji.
Ya kule Msumbiji. Ilikuwaje?
Nilikuwa hizi nimeshona nyuzi hapa kwenye kidevu, ilikuwa bado siku 7 kufika. Kwa hiyo sikuweza kutoa nyuzi. Siku ya tatu ile, wakati nafika pale kabisa na wachezaji wakasema huyu mtu asicheze kwa sababu tayari haruhusiwi kwa sheria ziko hivyo. Kwa siku 3 kabla ya mechi.
Ya mechi.
Kweli pale kama mabishano yameenda pale, viongozi wasema hapana, tubadilishe mchezaji mwingine acheze huyu. Wale kule hawataki. Basi kamuliwa tule nyuzi pale pale uwanjani. Kwa hiyo
No, walitoa kwa hakuwa na ganzi tena.
hakuwa na ganzi. Ameshavaa jezi, mimi ndio kapteni. Nikaambiwa kama nataka ndio kucheza huyu, toa nyuzi. Kwa hiyo nilitoa nyuzi uwanjani hapo hapo kwenye mstari. Nikiwa bila ganzi, nikatoa nikaweka plasta nikacheza.
Maumivu,
Unajua unapokuwa ushajiandaa kwa kitu fulani.
damu imechemka na tayari.
Kwa hiyo yote yanatokea yale, unaona ni maandalizi ya kitu fulani ambacho tukifanya. Kwa hiyo mimi haikunisumbua sana. Na kikubwa ilikuwa ni wenzangu. Wenzangu wananiambia lazima acheze huyu, Anatoa nyuzi hapa acheze. Na moja ya watu ambao walisimama kidete sana ilikuwa ni Chumila marehemu, Leni
Hussein.
na ni Malota Soma. Alisema bwana, huyu sisi ni kapteni wetu, tutakacheze yeye, kwa hiyo siko tayari kutoa nyuzi. Kwa hiyo mimi sikuwa na kusema pale. Dokta alikuja marehemu, dokta msema kweli, kanitoa nyuzi tukacheza.
Ndio maana Mungu apumzike Mungu.
Kwa hiyo kwanza mechi ile pale tuka draw 1-1. Ilikuwa mechi ngumu sana, lakini kila muda unavyozidi kwenda
Unamkumbuka mfungaji wa goli lenu alikuwa nani? Abdul Mashine.
alikuwa ni mashine Abdul Mashine, Abdul Mashine alifunga goli.
Abdul Mashine sasa.
Na ilifika wakati wanakusikiliza, unawaambia tayari sasa hivi tushapata goli moja. Kwa hiyo cha kufanya hakuna sababu ya kushambulia. Alikuwa anasikiliza, alikuwa ni mdogo alikuwa anasikiliza. Kushambulia, kwa hiyo tukafanikiwa.
Mlitangulia au walitangulia?
Walitangulia wao.
Okay.
Sisi tukarudisha.
Sawa. Nje ya uwanja zaidi ya kutaka kuzuiwa kucheza, mimi nakufahamu Msumbiji na wenyewe na mipango mipango sana. Akutana na hila hila zozote pale.
Hila zilikuwa ni kubwa, hata kwenye rooms ambazo tumefikia hoteli ile pale, kulikuwa na vitu vingi sana. Haya
Mitego yao mikubwa ni anasa sasa za wanawake Mozambiki.
yani wale ni mix Wareno na wa Mozambiki. Wahudumu wa hoteli walibadilishwa, walikuja wasichana, unasema visu, vilikuja visu na vikawa ndio wahudumu wa hoteli yetu
Nakuja visu, sema visu. Hoteli yenu. Afu wanavaa almost naked.
kabisa, asilimia kubwa ni watu.
Mozambiki.
Kwa hiyo lakini kikubwa ambacho kwa nakiangalia ni malengo, tumekwenda kufanya nini, na tayari kwa tunaambiwa kutakuwa na mambo kama haya yatakuwepo, kupulizwa dawa vyumbani na watoto kama hukuja pale. Kwa hiyo wenzangu walisema nyinyi baada ya mechi
Hebu ondoa neno wenzangu, wakati huo damu inachemka. Unajua wakati huo sio mzee Mwameja, ni Mwameja, hata 30 huna bado, miaka 30 huna, damu inachemka.
ilikuwa bado, ilikuwa ni miaka 29 bado. Kwa hiyo matamanio yapo, lakini kikubwa unaangalia umeenda pale kufanya nini.
Mlijidhibiti.
Ndio unasema visu vilikuwepo, tena visu ambavyo havina mambo mengi, na vimekuja kwa sababu hiyo, lakini unajiuliza mimi visu nimeviona wapi na kwa sababu gani na wakati gani, lengo ni nini?
Wakati gani na lengo ni nini?
Basi kweli baada ya mechi visu vile vikawa vipo, mnaenda mpirani, mnafika, mnarudi pale kwa visu kama vipo. Kwa hiyo tukajua malengo ilikuwa ni nini?
Sasa hivi visu vipi sasa, kazi imeisha ndo.
Visu ikawa vipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwepo, lakini kikubwa mnaangalia kitu gani kimewapeleka pale.
Malengo yenu.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Mkaenda Swaziland kwenye mechi na Manzini Wanderers.
Yes.
Hapa ndo mkapata ushindi wa nyumbani na ugenini 1-0, 1-0.
Yeah.
Simba ikawa sasa imechanganya.
Moja bila
Nakumbuka mpira mzuri sana Uhuru Stadium, sasa wakati huo Benjamin Mkapa.
kabisa.
Ulicheza mpira mzuri sana. Goli moja lilikuwa pia si la kutosha. Magoli mengi walikosa pale mbele.
Ni kweli goli moja huwa mnapokuwa nyumbani linakuwa kidogo na wasiwasi, kwa maana kwamba mnaenda kwa wenzenu, kuna vitu vingi. Mpira wa kipindi kile ni wa fitna kubwa kuliko uwezo uwanjani. Tena Manzini pale tukapokelewa Manzini, mambo ikawa ni yale yale tena, visu vipo na kampeni nyingi za hotelini na vyakula zilikuwepo, lakini kikubwa ni malengo tujiwekea, na tumeenda kwenye mazoezi siku ya Ijumaa kama sikosei, kesho yake ni mechi.
Mliojiwekea.
Nakumbuka tulikuwa na kiongozi wetu mmoja Bilishika Mkono, mara nyingi tunasafiri naye, na yule ni mwazi, anasema jamani, yote mnayaona haya, nafikiri baada ya mechi mtayakuta.
Jabir shika mkono.
Basi tumeenda uwanjani, nakumbuka kama sitakosea, Malota Soma alifunga goli kule Manzini, na tuliweka mipango kwamba baada ya goli moja tukipata goli moja, kazi yetu tunakuwa watumwa si uwanjani, ni kuharibu plani za game za opponent, ni kujipanga kwa ajili tusifungwe.
Ndio kule.
Makosa yalifanyika, na anapotokea mtu afanya makosa yale ambayo si ya kawaida, basi kila mmoja huwa anajaribu kumkaripia na kumwambia hichi kitu kirudia tena wewe sio mwenzetu. Kwa hiyo tulifenda hivyo mpaka tukafanikiwa yale ambayo tulikuwa tunategemea.
Sawa.
Yeah.
Mnakwenda robo finali na timu ya USM El Harrach Algeria.
Al Harach.
Sasa timu za kaskazini mwa Afrika zimekuwa zikitupa hofu especially kipindi hicho. Baada tu captain unasikia bwana mechi inayokuja El Harrach, mliipokeaje?
Mechi ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu na ile mechi ilikuwa na vitu vingi vibaya. Vibaya kwa maana kipindi kile tulimuongeza Mustafa Oza. Tulikuwa naye, Tulishinda mechi goli 3-1 nakumbuka.
3-0 hapa.
3-0 hapa. Kipindi kile kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye hakuja hapa. Alienda kuja trial Ufaransa. Mechi ya kule ikawa yupo. Kwa hiyo media zote, vitu vyote ikawa vinamzungumza yeye. Na kweli mpaka half time sisi tayari tushatufunga goli moja kama sikosei. Moja au goli mbili. Sikosei.
Half time ilikuwa ni goli 1-0.
Goli 1-0. Na yule mtu kweli alitufunga na ikawa ni tishio. Nakumbuka mimi tunaenda half time ni kama fundi gereji mimi.
Umechafuka.
Nimeshaingia kwenye miguu kama mara tatu, zimeshapiga nguzo kama goli kama shuti matatu yashapiga nguzo. Tupo hatarini kutoka kwa mashindano. Kipindi kile Magram marehemu, Mungu amweke pema, alikuja kutuongeza nguvu kama kocha.
Sawa sawa. Kwa mkawa na marehemu Magramu, Entene Eshete na Kibadeni.
Magram tulikuwa na Shete na Kibadeni. Mwalimu mkuu alikuwa Kibadeni.
Madadi hakuwepo.
Madadi hakuwepo kama sikosei. Kwa hiyo tumeenda half time, mazungumzo yote ya walimu, viongozi ni kuhusu yule mtu kwamba huyu anakatisha ndoto na safari yetu kwenda hatua nyingine. Kweli mwalimu alinifuata Magram. Akaniambia sasa unaonaje? Nikamwambia kweli kama anavyosema huyu mtu anasumbua na ni hatari.
Nani hatari?
Tunafanyaje? Akaniambia toa maagizo kwa mabeki. Nikamwambia mwalimu, maagizo nitakayotoa mimi yaweza kaiathiri timu. Akasema bora utoe maagizo timu iathirike kuliko mwenendo tunakwenda nao hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo tunarudi half time, naingia ndani kama miguu 6-10 hivi. Mwalimu aliniita Magramu. Akaniambia vipi? Ushatoa maagizo? Nikamwambia maagizo sijatoa. Kwa nini? Sioni kumpa maagizo. Akasema hili dengo dengo hili. Dengo dengo Mustafa Oza.
Mustafa Oza. Anakusikia, anakutazama hapa.
Anatazama, mpe maagizo huyo. Kweli mimi kama captain nilimwita Oza. Nikamwambia naona huyu kijana huyu anahatarisha maisha ya safari yetu. Kwa hiyo nikamwambia nje ya 18 fanya maamuzi ambayo nahakikisha hatorudi. Akaniambia bwana, mimi kwenye timu hii sina muda mrefu hata mimi. Nikamwambia nakwambia kama captain,
Ndio.
nenda kafanye kazi ambayo nahakikisha huyu mtu hatorudi uwanjani.
Harudi uwanjani.
Kama ni red card upate, sirudi, lakini hakikisha ni nje ya 18.
Lakini na yeye asirudi uwanjani.
Akamfuata George akamnongoneza bana hivi, akamwambia yeye kama ashakwambia fanya kazi. Kweli ikawa sasa Oza anamuinda ile kijana. Na kama kumuinda kama dakika 2 hivi tena, kapiga shuti, imecheza, imepiga nguzo, imerudi, ni kona. Nikamfuata Oza akamwambia unafanya nini? Unafanya nini? Kweli Oza alifanya kitu kibaya yule mtu.
Alifanyaje?
Alipiga kichwa kwenye usogo huku. Alikuja amepewa pasi, ametoa na geuka, Oza kufuata mpira. Alienda akampiga kichwa, yani hadharani hivi.
La, la, la.
Yule kijana kweli alikwenda akaamka, akaanguka, refa aliona, akaanguka.
Refa aliona.
Ikabidi watu haraka wamgeuze pale, damu zinatoka nyingi sana. Alipoteza fahamu pale pale. Basi ikawa vidole na macho kwa Hoza na refa ikawa amekaa, mimi nikamfuata refa.
Subiri kidogo hapo hapo.
Ndio.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za asubuhi.
Salama, tunamshukuru Mungu. Umeamkaje bwana?
Kumekucha. Namshukuru Allah, sijui nyie huko.
Safi. Bila shaka unatufuatilia kwenye Sports AM hapa.
Ndio, nipo.
Kwenye mechi kati ya Simba na El Harachi kule Algeria, mechi ya marudiano, wewe ulianza pale kwenye center back pamoja na George Masatu.
Ndio.
Ulicheza rafu mbaya sana kwenye ile mechi, ulikwenda kumpiga mtu akiwa hana mpira.
Ndio.
Nani alikuambia ufanye vile?
Of course hii nilikuwa ni namna gani ambavyo kwamba tunaweza kupunguza pressure ya adui wetu. Kulikuwa na striker mmoja alikuwa anacheza, alikuwa anatusumbua sana kwenye heading. Sasa kwa namna ambavyo kwanza alikuwa anatembea na Masha, akawa alikosa kama goli tatu hivi za heading. Kwa hiyo tukatafuta namna ambavyo kwamba tunaweza tukamdhibiti. Kwa hiyo ikabidi tubadilishane majukumu na Masha, nikawa natembea naye mimi. Sasa ikaja moja ilikuwa kama nimepotea timing kwenye heading.
Kwa hiyo baada ya kucheza mpira nikacheza katika mwili wake, basi na yeye ndo hapo hapo ikawa mwisho, akatoka nje ya uwanja na siku ndio tukapata nafuu, angalau tukacheza mpira kwa
Umetumia hekima sana, mimi ndo maana nakukubali sana Mustafa. Happy birthday kwanza bwana. Una miaka 60 na ngapi sasa hivi?
Asante sana kaka. Eh?
Una miaka 60 na ngapi sasa hivi?
Hajafika 60.
Babu huyu. Watoto wa Politan hao unajua walikuwa wanakujigaza mpira washakuwa wazee. Anaingia sigara na miaka 30 tayari. Wao wanajifaga wadogo. Una miaka 30 na ngapi sasa hivi Mustafa?
Kaka, Mungu alhamdulillah, 58 na kwenda sasa.
Sawa bwana. Sasa kuna mtu ametuambia bwana, ulikuwa ni mpango mkakati wa timu kwamba baada ya kuona ule mtu anawasumbua sana marehemu Mansuri Magram, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, Zagalo, ilibidi amwite captain amwambie bwana, yule mtu anatakiwa atoke uwanjani.
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe ukapewa maagizo ukaambiwa bwana, fanya umtoe uwanjani.
Sawa sawa.
Mara ya kwanza ukadelay, akataka kusababisha hatari tena, ukakumbushwa, ulivyokumbushwa basi na wewe ukamaliza kazi.
Na huyo uliokuwa naye huyo ndio alikuwa anatupa mtihani mkubwa sana.
Kwa nini?
Kwa kweli nimecheza na magolikipa wengi, lakini Mwameja kama kazi yako ifanye vizuri, basi shughuli yake sio mchezo.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe tukuingize kwenye naam, malizia.
Maana unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa tunajaribu kuhimizana kuhakikisha kwamba hamna jambo ambalo kwamba linakwenda tofauti, na kama majukumu yatimizi, huyo bwana akiwa yuko golini, amani inakuwa haipo pale nyuma.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na commanding moja ambayo ilikuwa nzuri, kwa sababu kuna wakati tulishawahi kubadilisha mpaka position za watu nyuma. Kama mtu unaona kabisa kwamba hii anatuletea madhara na mtu anakuwa afanyi kazi yake vizuri, anahamishwa upande mmoja kwenda mwingine bila mwalimu kujua, lakini tunachotaka ni kwamba kazi timu. Kwa hiyo kuna majukumu mtu anapewa, maelekezo ambayo mtu anayafuata, akishatimiza lengo lake, tumeshatulia, basi mpira unachezwa kwa amani.
Maelekezo baina yenu.
Kwanza ilikuwa ni mbinu tu ambazo kwamba ndani ya uwanja wenyewe watu mlikuwa mnajaribu kuhimizana kuona kipi ambacho kilikuwa kiko kizuri kinaweza kufanyika ili kusudi mechi iende vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa, beki Mustafa Hoza, beki katili, maana kumtandika mtu kichwa mpaka anatoka nje ya uwanja. Wewe ulikuwa katili kweli kweli Mustafa.
Sio ukatili, lakini sasa unajua wakati mwingine bwana, kufungwa unajua kubaya sana. Sasa na ukiona kwamba mbinu zote mnatumia hakuna, ziko tekniki ambazo zinatakiwa mtu uzitumie ili kusudi amani ipatikane katika football.
Sawa sawa bwana. Msalimie basi Mwameja anakusikia hapa.
Kwa hivyo vitu vilifanyika sana, vilifanyika sana national team. Huyo mmoja hapo ni Mwanga huyo uliokuwa naye hapo.
Mwanga wa
Mwameja ni mhanga namba moja sana wa kuhimiza matukio katika mechi.
Sawa bwana, msalimie basi hapo anakusikia.
Nashukuru sana bwana, sisikia bwana, tupo bwana pamoja ndugu yangu.
Sawa sawa sawa, karibu.
Bwana, kila la heri bwana, endelea kutufuatilia.
Nashukuru sana kaka.
Haya, asante.
Kuna mechi moja Mahmudu, Taifa Stars na Zambia, enzi ya kina Kalusha Bwalya, fanyika Mwanza pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana, karibu asilimia wakati Bwalya yuko Barcelona, Kalusha. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana. Dakika 10 za mwanzo ilikuwa ni mbaya sana kwetu sisi, ya moto.
Mlikuwa mnapelekewa pumzi ya moto.
Yule Matias Mulumba ndio alikuja kipindi kile, alishikwa na msuli mwili mzima, pressure ile pale. Twahamidu za kushoto. Nikamwambia huyu mtu usimwache kaka, ni karibu.
Kalusha.
Yule nani namba 7 wao na nani alifariki, namba 7 mmoja jina nimesahau.
Chikwalakwala. Numba Mwila.
Akiwa naye karibu anaomba kwenye nafasi, anamwacha.
Ndio.
Ni shida. Tumeenda break. Tunamzungumzia yule break.
Alikuwa ni Moses Chikwalakwala.
Chikwalakwala, yes. Tumekaa Mwalimu Sunday Kayuni na Mzee Heri. Wanasema huyu mtu ni shida. Sawa. Nikafikiria, nikamwambia Aswile, rudi mara moja kwa Toa Hamidu. Nenda kafanye kazi kule, alafu rudi huku. Akasema hapa hapa katikati bwana, akamwambia hapana. Angalia mazingira yakiwa mazuri. Naona. Fanya hivyo. Twende vizuri. Dakika 20 imepita, kapiga cross, imepiga nguzo, imerudi, tumekoswa. Nikamwambia sasa nafanya nini Aswile hapa? Naona.
Bwana sijui nini, nikamwambia sikia nikwambie, nenda kule, kama hutaki nitakutandika kibao uende kule. Kweli akaondoka kule. Kenda kule ameruka yule mtu juu kuja chini, ashamchomoa bega hapa tayari. Akatoka. No, kwa hiyo vitu vingine mnakaa mna vibuni mkiwa mko ndani kwa faida ya timu.
Kabisa kabisa.
Unaona? Sasa mimi nilikuwa na hao wenzangu hao. Tukawa tunaambiana safari yetu huenda ikawa si nzuri. Na zamani ilikuwa hakuna motisha kama sasa hivi. Mnacheza na bonus tu, mishahara hakuna. Kwa hiyo mnaona kwamba baada ya mechi tatu, mechi nne hizi bonus hii mnaweza kufanya jambo kidogo. Sasa inatokea mtu kidogo anafanya mambo yale ambayo mnaona kabisa hili haliko sawa kwenye safari yenu.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwambia ikiwa asikii tunakuwa wakali.
Ndio.
Kama asikii nafikia hatua mbaya zaidi hapo.
Sawa.
Kwa ajili ya kufanikisha. Ndio.
Amefanikiwa, amemtandika huyu, ametoka yeye, lakini hakupata kadi nyekundu.
Ametoka. Hakupata kadi nyekundu. Nilimfuata refa nikamwambia haya yalitokea kwenye kupambania mpira. Haikuwa hivyo. Lakini nia haikuwa hivyo. Kwa hiyo nikaongea na refa pale, akaniambia lakini hii ni SDS mbaya sana. Nikamwambia ndio, lakini angalia imetokea wapi na ilikuwaje kwaje. Akampa kadi ya njano.
Sawa.
Kweli baada ya pale hali ikawa shwari.
Ikawa shwari.
Ikawa shwari, tumefika hotelini tukajipongeza, ingawa Oza hakuwa na amani, nikamwambia hapana, ndio kazi ya beki. Bila kufanya hivi si tungekuwa tunazungumza vingine sasa hivi hapo.
Ni kweli.
Tukapita pale.
Sawa sawa. Sawa, mmeuvuka huo mtihani na nakumbuka katikati mlikwenda kuweka kambi pale Ufaransa, mji wa Nice.
Yeah.
Mlikaa wiki nzima pale.
Yeah. Tulikaa wiki nzima Ufaransa. Kipindi kile tulienda Ufaransa kwa ajili ya kujifunza. Muda ulikuwa ni mfupi. Tulienda na mipira mingi sana ya mazoezi. Na ningependa niwakumbushe Watanzania, najua unapokuwa umeenda kwenye nchi kubwa kama Ufaransa, na wengi tulikuwa ni wageni wa nchi zile. Kwa hiyo tumefika Ufaransa pale mipira karibu 15 ilipotea. Yaani tuliacha airport kwa ule ugeni wa nchi. Kila mmoja atakuwa kwenye dirisha la gari aweze kuangalia nje. Kwa sababu tulienda nje ya mpaka wa Ufaransa na Italy, Nice kule mpakani. Camp ilikuwa kule. Naona. Kwa hiyo maneno akaja wingi sana kwamba sijui mipira ilikuwa na unga, sijui ile nini. Unajua Tanzania baadhi yetu.
Redio Mbao.
Kwa hiyo tulikaa wiki moja kule tukajifunza na ilitusaidia kwenye safari yetu kufika hatua ya fainali, kwa sababu tulipata vitu vingi vya kujifunza kwa wale wenyeji ambao tumewakuta kule.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanikiwa.
Sawa.
Ndio.
Tumekwisha itazama mechi na Atletico Sports Vyakao ya Angola, ya kule, namna ambavyo mlikwenda mkapewa taarifa za kimawasiliano na kupitia kwa rubani kwamba hamwezi kuja, mrudi Mwanza. Baadaye mkaenda mkapata muda mfupi, lakini mkafanikiwa kupata draw kwenye mechi ile ya marudiano na Atletico Sports Vyakao baada ya ushindi wa 3-1 hapa kwa mkawa mmevuka kwenda katika hatua ya fainali.
Ndio. Ndio.
Umeelezea pia mechi ya fainali dhidi ya Stella Abidjan, Stella Adjamé ya kule na ya hapa. Tuirejee mechi ya hapa ambayo naam.
Kwanza kabla hujamaliza hiyo, kuna maneno alizungumza, kuna baadhi ya wachezaji walipewa hela mechi hapa ya fainali.
Ndio.
Mmoja wapo nikiwa ni mimi, kwamba ile mechi mfadhili wetu kipindi kile Azim Dewji aliahidi kia, lakini baada ya kuwa hana uwezo wa kulipa kia, ikabidi awatafute wachezaji awarubuni timu ifungwe. Si kweli. Si kweli, kwa sababu ni mmoja wa wahusika ambaye tuhuma pia zinatuhumiwa. Kikubwa kabla ya mashindano haya tulikaa na viongozi na wafadhili. Na moja nakumbuka Azim alisema, Azim Dewji, kwamba maisha ya wachezaji mpira tunajua walivyo. Mimi nataka niingie makubaliano na nyinyi kwenye bonus zenu hizi ambazo mnapata kila mechi, kuna pasenti niichukue ambayo mimi nitaiweka, baada ya hapo niongezee ili mpate magari ya Kia. Kulikuwa kidogo na kutokuelewana kati ya baadhi ya wachezaji sisi na Azim. Wengine walisema haiwezekani langu mimi iwekwe na mtu mwingine. Lakini baadhi hiyo tulikubali. Tulikubali kwa maana ile bonus yetu sisi pasenti fulani iweze kubaki kule ili angalau yale ambayo ameyasema tujauone ukweli wake au uongo wake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kweli tulifika hatua ya fainali tukapoteza. Maneno yakawa mengi sana hapa. Tumepoteza mechi, imeuzwa, sijui kuna hujuma na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kama alivyokuwa Maiti tulikaa tena kikao, akasema amepoteza mechi, kila mchezaji hela yake iko hivi, wale ambao wamekubali, wale ambao hawakubali chukua hela zao. Sasa tunafanyaje? Kweli tulishauriana na mimi ni mmoja, nikamwambia kama zile kubwa tumekosa tupate ndogo. Kweli akasema atazungumza na rais tupate exemption. Aliagiza Corolla. Zilikaa bandarini zaidi ya mwaka mmoja pale kwa sababu nasubiri exemption ya rais. Kuja kupata exemption ya rais kwa ajili ya zile gari Corolla, asilimia kubwa zile gari zishaharibika. Najua ukanda wetu wa chumvi na kipindi kile udhibiti kidogo bandarini kwa mzuri, mabetri, sijui vitu gani.
Vilikuwa vimeshachukuliwa.
Kwa hiyo asilimia 90 ya gari zilikuwa zinavutwa. Hakuna hata moja ambayo ilitoka pale ikiwa nzima.
Ikawa ni bora mngepata bonus zenu.
Na pia zile gari baada ya kutoka pale nyingi hazikuwa na baraka. Nyingi ziliibiwa, vitu kama hivyo.
Kuna mmoja aliungua, ya Malota iliibiwa ikapatikana.
Nyingine ziliungua. Ya mara nyingine wakapatikana.
Alafu iliungua ni ya
Nafikiri Kasongo kitu kama hicho.
Kasongo sijui au Idi Suleiman.
Idi Suleiman.
Kuna ambayo ilipatikania Arusha sijui ya marehemu Idi Suleiman.
Ya yes, Arusha. Mimi yangu mimi baada ya kuwa nimeenda Uingereza nimwachia mtu mmoja aitwa Fazal, bwana fedha wetu wa Simba, kwa ajili ya kujikimu matumizi ya nyumbani.
Fazal.
Anatoka msikitini, anafika pale, watu wamewekea bunduki, tunataka hii gari.
Astaghfirullah.
Kwa hiyo ilibidi aagize funguo juu Kihindi. Sasa wazazi wanamwambia, unaenda wapi sasa hivi usiku? Akasema naomba funguo ya gari. Unaenda wapi? Nipatie tu. Akawapa watu. Ikachukuliwa pia gari. Ilikuja kupatikana Kigogo hapo, injini hamna, kila kitu hamna, kama vyote chukua ndani.
Amechukua vitu vyote vya ndani.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anatunza ile gari atembei nayo ni Ofen Martin. Ilikuwa imekaa tu ndani. Lakini pia cha ajabu, ukuta wa nyumba ulikatika kufunika ile gari. Kwa hiyo ikawa asilimia kubwa zile gari hazikuwa hivyo.
Hazikuwa na baraka. Malota nafikiri yake ndo alifanya teksi na mpaka leo ikampa mtaji wa teksi nyingine baada ile kuiuza.
Malota ndo alifanya taxi. Nakumbuka katika watu ambao walikaa na gari kama watatu hivi. Nafikiri ni Idi, Malota na Ofen. Hata Ofen pia alifanya taxi mpaka ikanunua gari nyingine. Ofen Martin na Malota alifanya taxi, baadaye akaja kununua gari nyingine.
Zilikuwa zinanongwa.
Sana sana.
Sawa Meja.
Ndio.
Tunataka kupata picha ya mechi ya fainali ya hapa Dar es Salaam. Kwa tumeangalia nje ya uwanja namna ambavyo mlipata hizo huo usumbufu usiku kucha wa dua na nini. Mlikuwa Zanzibar, hapa mliwasili siku ya mechi kwa ndege
Yeah. Tumekuja na ndege hapa, chakula tumekula Zanzibar cha mchana.
ni cha mchana, Mechi saa 10
Mechi saa 10. Tumefika hapa saa 6 mchana. Tukafika hoteli, nakumbuka Starlight pale. No, tulikuwa nani? Hoteli moja Sinza.
Embassy Lion Vatican.
Vatican Hotel.
Vatican.
Tufikia pale, tukaondoka pale kuja uwanjani. Tumeingia uwanjani saa 9 pale uwanja umefurika.
Furika.
Na wengine wako nje ni wengi kuliko ambao wako uwanjani. Walikuwa wametoa kanga pia kipindi kile, tiketi na kanga na vitu kama hivyo. Kweli mazingira yalikuwa ni mazuri sana. Tulikuwa tuko nyumbani. Lakini unasema
Tangu kwenye warm up kwa watu, kwa wataalam, tangu kwenye warm up kulikuwa kuna tofauti.
hatukuchangamka. Toka tunaanza warming up tu, tunabadilisha nguo, tunaingia uwanjani, hatukuchangamka. Na hatukuchangamka kwa sababu za kuwa hatukupumzika. Nakumbuka mimi Chumila aliniambia, nasikia homa. Nikamwambia wacha uoga.
Fatiki hiyo.
Akaniambia hapana, siko sawa leo. Haupo sawa eh. Kwa nini? Akasema yani siko sawa. Na kweli anatoa tu anapiga miayo. Kwa hiyo tumeanza mechi tumefungwa goli 18 na Bolzozo.
Dakika 18.
Alipiga chenga watu watatu kama sikosei. Mpaka kuja kunikuta mimi. Kujikuta mimi kwa sababu anapiga chenga wa kwanza, anapiga Rashid Abdalla. Anapiga Juji Masatu, nakutana na mimi. Kama anapiga anafuata mpira, anachopa kwenye mguu yangu. Goli la kwanza tunafungwa.
Goli la kwanza.
Tunaenda break.
Break.
Goli la pili tunafungwa.
Mabadiliko yalifanyika kipindi. Kwanza nataka kujua Performance ya kipindi cha kwanza haikuwa nzuri.
Mabadiliko yes. Yes.
Vyumbani mliongea nini?
Kipindi cha pili ya kitu ambacho alizungumza mwalimu, tumeshafanya makosa.
Vyumbani mliongea nini?
Tuko nje ya mchezo. Akili zenu zirudi kwenye mchezo, turudishe goli tushinde. Tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Miili?
Miili ikaanza kukunjuka pale sasa. Kaanza kukunjuka pale, na kweli kuna baadhi ya watu walivua jezi wakaingia bafuni kwenda kuoga. Mmoja nafikiri sikosei kama alikuwa ni marehemu Chumila. Ni mtu wangu karibu sana.
Ndio.
Mara nyingi nazungumza naye yeye. Ananiambia, Meja, hii timu unaibeba wewe. Hii timu unaibeba wewe, sisi kule mbele kusema kweli sijielewi. Nikamwambia hizo ni kitu ambacho kwenye akili kitakusumbua. Sina kutegemea wewe. Kwa hiyo tumerudi kipindi cha pili pale tumeingia. Tafuta kile kipindi cha kwanza.
Kuna sababu ilifanyika.
Ilifanyika sababu nafikiri aliingia David Miambo kasikosei.
Michael Paul.
Michael Paul, yes. Aliingia Michael Paul na kweli akabadilisha mchezo. Wakati tunaanza kuchangamka, ilipigwa mpira kushoto, katikati kushoto pale. Wote tukavutika kushoto, beki nzima kaenda kushoto. Wakati jamaa anapiga cross ndani, tumejaa ndani, akaipiga V nje kule. Sawa? Ilipigwa V nje, kapigwa shuti. Wakati natafuta mpira uko wapi? Kwenye ile vurugu vurugu watu kuja hapa, naona mpira umekaa hapo juu.
Kwenye kamba.
Najaribu kuutoa nje, nikapeleka juu kwenye nyavu za juu za ndogo.
Balaa. Ndio ulipiga goti.
Sema kweli nilipiga goti, nilitoka kwenye mchezo. Nafikiria vitu vingi sana. Tayari huku nyumbani na kukaa nishaambiwa mke wangu na watoto, leo naandika historia. Tayari kuna viongozi na Rais Mwinyi yuko juu.
Yuko pale juu.
Yaani nikiangalia benchi la ufundi, nikiangalia viongozi wa serikali, nikijiangalia mwenyewe, yaani wale watu walikuwa wako makini, hata goli jingine wangeweza kulifunga haraka haraka. Nilitoka kabisa nje ya mchezo. Kweli mtu ambaye anijua mimi pale ilikuwa tofauti kabisa, tofauti kabisa. Nilikuwa nalia kwenye nafsi.
Ilikuwa dakika 77, bado kuna dakika kadhaa pale.
Tulishambulia baada ya pale, tulishambulia. Ikawa muda mwingi wa defend sasa pale. Mbele baki mtu huyu mmoja.
Moja.
Na kweli mipira nyuma ikai inaenda. Lakini tayari watu washakaa, wanasema wamepaki basi sasa hivi, wameweka container.
Wamepaki basi.
Basi mechi imalizika pale. Asilimia kubwa ambayo tumeanza tulikaa uwanjani. Kila mmoja ni mimi. Nilimalizia goli la kusini. Nimekaa uwanjani pale. Nakumbuka kama Sirage, ni meneja wetu wa timu marehemu Mzee Ayubu. Alinifuata akaniambia, amka twende. Twende kule, kuna medali, rais yuko kule.
Hii hapa medali yenyewe tunaizungumzia.
Ya hii
Hebu ivae. Kama mabwana wanaweza wakaizumu ikaonekana. Naam, hiyo ndo medali ya washindi wa pili wa kombe la CAF mwaka 93. Klabu pekee ya Tanzania ambayo inue hivi, shike kwa mkono wako ili medali yenyewe ionekane hiyo.
hivi.
Ambayo washindi wa pili wa mwaka 93 kombe la CAF. Medali ya shirikisho la soka Afrika CAF. Sio kombe la Biola, sio dili, ni kombe la CAF mwaka 93, kombe lililokuwa linaandaliwa na shirikisho lenyewe la soka barani Afrika CAF.
Na
Sasa mwaka 2004 michuano hii iliunganishwa ndo na kombe la washindi ikawa kombe la shirikisho, ambao ndo hili Yanga leo anakwenda kucheza fainali ya kwanza miaka 30 baadaye.
yeah.
Major, that's a medal.
Yeah, hii ni miaka 30 iliyopita. Na walio wengi wenzangu hawana.
Ni kweli.
Na kuna sababu nyingi kuhamahama, lakini pia ilipita wakati wakadanganyana na watu kwamba hii ukienda kwa Sonara inakuwa ni hela.
Huyo Kasongo huyo. Huyo Kasongo.
Mjomba.
Mjomba Kasongo alipeleka
Kwa hiyo mimi nikasema hapana. Hicho kitu kinanikumbusha vitu vingi sana. Kitu kama hela na vitu vingine. Sababu imeandikwa kunyuma. Unaona? Hii imeandikwa. Na hii ni kumbukumbu yangu mimi kimaisha na kwa familia. Leo hii nazo hizi nyingi sana nyumbani.
Ndio.
Lakini zote nilizokuwa nazo haishindi hii.
Hazifiki thamani. Hiyo ni real medal, sio za kwetu za CECAFA hizi.
Hapana.
Mabati yale.
Hii ukiangalia imeandikwa hata huku nyuma, mshindi wa pili ya kombe la CAF. Ina miaka 30. Kwa hiyo maisha yetu kwa mahama, kila ninapohama najaribu sana kutunza hichi kitu, ni kumbukumbu yangu.
Ulibaki uwanjani mpaka unakuja kufuata na meneja Mzee Ayub, ndo unakwenda.
Baki na
Wewe ulikuwa ni captain wa timu, na kwa kawaida washindi wa pili ndo wanapita pale, baadaye wanapita sijui marefa na nani na nani, baadaye washindi wa pili then ndo mabingwa.
na
Wakati gani ulikwenda kuvalisha medali hiyo? Na bila shaka alikuwa ni Mheshimiwa Rais Mwinyi.
Rais Mwinyi, na nakumbuka aliniambia kitu wakati nimeenda pale nahuzunika, nilikuwa natoa machozi. Mimi kama kiongozi wa timu ni mtu wa mwanzo kwenda kwenye kuchukua kombe, nakuwa ni wa mwisho. Kwa sababu wakati naingia alikuwa na bendera ya nchi, ni mipango ya serikali walipanga hiyo kwamba hii ina picha ya kinchi, kwa hiyo lazima uchukue bendera ya nchi.
Ndio.
Na hapo captain bendera ile pale ya nchi nikaingia nao, lakini nakumbuka wakati navaa medali kwa rais alinishika mkono akaniambia unavotoa machozi, unavyokuwa na huzuni, kuna watu wengi pamoja na mimi rais wako, na kuwa nafikiria vitu vingi sana. Huu ni mchezo. Na akaniambia kisicho riziki huwa hakiliki, aidha kitakusakama, kitatoa uhai wako.
Akilike.
Kwa hiyo shukuru kwa hichi ambacho Mungu amekupa.
Amekupa.
Yale maneno mpaka leo mimi yananifariji. Kwa hiyo nilivaa na nilivisha yeye na viongozi wa CAF walikuwepo pale, wakasema hivyo hivyo kwamba kubali matokeo na ni sehemu ya game. Yeah.
Pole sana, such a sad story.
Asante.
Unajua Bongo kuna hizi redio mbao. Of course mimi nili witness mambo mengi na nimekuwa nikisoma ile historia, nimekaa nazungumza na wachezaji. Story ya ukweli ndo hiyo, na nadhani hata wengi walizungumza.
Yeah. Kweli.
Nakumbuka Mwamba Aswile ni mmoja kati ya watu ambao hawakutaka kuacha bonus, afu akaenda kadai Kia. Akaenda kadai Corolla.
Yeah. Marehemu Said Mwamba wakati tumekaa kwenye mkutano ile pale, huwa si mwongeaji sana, lakini baada ya hapo anakufuata. Mimi bwana, kwenye mpango wa bonus mimi sitaki.
Amkuwa naye Mwamba alikuwa bado yuko Yanga 93.
Alikuwa 93 Mwamba. Lakini kuna watu wengi. Mmoja ni Mzee Aswile.
Aswile alikataa. Aswile, Magoso.
Alisema Magoso, alisema na mimi siwezi kuwekewa hela yangu na mtu ambaye anakaa tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi hela yangu. Kwa hiyo kuna baadhi waliochukua, lakini tulio wengi tulikubali mpango.
Sawa.
Ndio.
Meja, tumeona hizo mechi mbili zilivyokuwa. Of course football ina aina ya hayo matokeo wakati mwingine. Wakati mwingine unaweza ukapitia changamoto nyingi tu, lakini miili ikawa na utayari wa kupita kiasi na mambo yakawa mazuri. Mechi imemalizika, kikao cha kwanza rasmi cha timu baada ya hayo yanayozungumzwa yaliyotokea, sababu mechi ilikuwa iko ligi ilikuwa tujamaliza nafikiri hapo kama kuna ligi ya muungano baadaye.
Ligi ilikuwa
Kikao cha kwanza rasmi cha timu baada ya mechi ile kilifanyika baada ya muda gani na yapi yalizungumzwa ili kuwarudisha watu katika hali nzuri?
yeah. Kusema ukweli baada ya pale tulikaa wiki moja tukafanya kikao klabu pale, lakini kikao kilihudhuriwa na watu wachache, wachezaji, sio wote, kwa sababu walio wengi bado ile hali ilikuwa inawasumbua.
Inawasumbua.
Na tulikaa na viongozi wa serikali, walikuja kipindi kile, tukazungumza nao, wakatuambia iko haja ya kujiuliza tumekosea wapi, na ili tufanye hivyo tumekosea wapi, lazima tucheze ligi, tu qualify tena,
Turudi kwenye michuano.
turudi kwenye michuano. Kwa hiyo ile kidogo iliturudisha kwenye hali fulani, ingawaje si kwa 100%, lakini turudisha na tukaanza za ligi ya muungano.
Sawa.
Yeah.
Miaka imeenda imekatika, tumehesabu mwaka wa kwanza, inafika miaka 10, miaka 15, 20, hatimaye 30. Meja, kwa experience yako, Tanzania tulikosa nini kurudi kwenye hatua mliofika nyinyi mwaka 93? Kuanzia tangu nyinyi mnacheza hadi mmestaafu hadi mmeshakuwa sasa ni magwiji kabisa, ndo Tunapata tena hii nafasi. Miaka hii 30 hapa katikati tulikosa nini?
Vitu vingi tumekosa. Mfumo ambao tulipatikana sisi kipindi kile, baada ya pale mfumo ulipotea. Kulikuwa na mashindano mengi sana yalifanyika kipindi kile. Nakumbuka mimi nimeonekana kwenye michuano ya Taifa Cup nikitokea timu mkoa wa Arusha, Mount Meru Warriors kipindi kile.
Ndio.
Ndio nikarudi Coast kucheza. Ule mfumo ulipotea. Kwa hiyo michuano mingi ya mikoa inaibua vipaji vingi sana, na michezo mingi ya mashule inaibua vipaji vingi sana. Sasa baada ya pale ule mfumo ulibadilika. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao tuliwapata si vipaji, ni wachezaji washatengenezwa, wachezaji ambao umri umeshakwenda, ambao unakaa naye kwa muda wa miaka 2 miaka 3 huwezi kumtumia tena.
Nilikuta hiyo mada sehemu. Nilikuta mada sehemu hapa, kuna mtu alinipigia simu, nafikiri mwalimu mmoja Oswald sijui wa Kahama, anasema wachezaji wa sasa hivi yani sio talented.
Yeah.
Umeona, ni ambao wanatengenezwa wengi wao, kwao hawana zile talent.
Kwa sababu mimi nakumbuka naitwa kwa mara ya mwanzo timu ya taifa, tena timu ya Jamhuri ya Muungano. Nilisikia majina karibu manne: Koroshen, Ali Bushiri, yupo Idi Pazi ambaye ni mzoefu, Steven Nemes wakati anakuja na yenyewe. Unaona. Sasa mimi nikasema pale naenda kufanya nini? Siwezi kucheza. Lakini kipindi kile kwa Joel Bendera. Nakumbuka alikuja Coast kama mwalimu kuja kutusaidia kuongeza nguvu tena Nairobi kwenye mashindano ya shirikisho. Alikuja nikaa naye karibu masaa mawili. Na aliniita chumbani kwake.
Kombe la washindi mlikuwa mnacheza.
Kombe la washindi. Aliniambia kuna kitu unacho baadhi ya makipa wengi hawana.
Hawana.
Sijui nalijua hilo. Nikamwambia mwalimu, kusema kweli umenipa kitu ambacho no. Akaniambia kuna vitu ambavyo unacho watu wengi hawana. Ila hicho kitu ukikigundua, ukikifanyia kazi, nchi hii itapata moja ya makipa wazuri. Unaona.
Na ndivyo ilivyokwenda kuwa.
Kwa hiyo naomba kuanzia kesho tufanyie kazi hicho kitu.
Kitu gani alikwambia?
Aliniambia kwanza kuwa seriousness. Alafu cha pili, maagizo ya mwalimu anayokuambia, hata kama ushayafanyia kazi huko nyuma kwa mwalimu mwingine, anayokuambia mwingine
Yaendelee kufanya kazi.
kwa ladha tofauti, kwa mtu tofauti, ujue hayo ni muhimu sana kwako wewe kwenye kazi yako. Kwa hiyo alinifikirisha sana kwamba nilo ananiambia Mahmoud na kuja kuambiwa na Idi, alafu lile lile lakini nilifanyia kazi kwa sababu kalizungumza mwingine, nilifikirisha kweli, nilifanyia kazi. Na mtu wa mwanzo kuniita timu ya taifa alikuwa Joel Bendera.
Joel Bendera. Sawa sawa.
Niita Joel Bendera. Kwa hiyo
Kwenye eneo lako la goalkeeping unaweza ukaona sasa hivi klabu hizi kubwa, umesema tuna klabu zetu 3 4 kubwa, kwa maana kwa sasa hivi ndo Simba, Yanga, Azam na Singida. Na Yanga wana goalkeeper mgeni na ndo huyo alikuwa kipa bora msimu uliopita, hopefully na mwaka huu anakwenda kuwa kwa takwimu zake. Lakini Azam magolikipa wote wawili ni wageni. Simba hapana shaka msimu ujao na wenyewe watarudi kwenye mtego wa kuwa na kipa mgeni. Na ukitazama magolikipa wengine hawa waliobaki katika timu nyingine, unaona kuna gap kubwa kutoka kwa Aishi Manula hadi hawa wengine. Tatizo lipi limetokea sasa Mwameja? Hatuna magolikipa. Wewe umesema kwamba ulikuwa unakwenda kwenye national team, kuna Bush, kuna Nemes na Koresheni.
Korasheni na Idi Pazi.
Unajiuliza lakini Dipazi yupo, na huku kwingine walikuwepo wengine kina Juma Mwina, umeona magolikipa kuwepo kina Kichochi, kina Badala Rubigiza wanafanya vizuri, umeona bwana, kina Peter Poka, wote kama magolikipa waja ushindani kabisa.
Yes. Madata Lubigisa, Chochilemba. Mimi nadhani vipaji vipo, ila vipaji haviibuliwi. Watu waibui vipaji, vipo. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho kipo sana nakiona sasa hivi. Viongozi wetu au walimu wetu wamekuwa ni wazito kwenye kutoa maamuzi hasa kwa ajili ya kuweka misingi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Tuna asilimia kubwa ya wageni sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini tumesahau wageni hawatengeneze timu ya taifa nzuri. Vipaji vipo, scout hakuna kwa asilimia kubwa ya vilabu vyetu, hakuna scout, na kama ipo haina nguvu, lakini vipaji vipo. Mimi kuna kijana mmoja sasa hivi nafikiri majeruhi, alikuwa Mtibwa, baadaye akamchukua Dar es Salaam Young Africans.
Msheri.
Yes, Msheli. Mimi nakumbuka nilizungumza na mtu mmoja wakati kwa Mtibwa kwamba huyu kuna baadhi ya mambo akiambiwa akayafanyia kazi, ni mmoja wa magolikipa wazuri sana Tanzania. Lakini bahati mbaya nafikiri alipata injuries, yupo nje kwa kipindi kirefu. Tunaye Salum pia huyo wa Simba, Ali Salum.
Ali Salum.
Ana mapungufu ya kiuchezaji, lakini akipata mwalimu mzuri akamwambia tunayo hazina.
Hapo kwenye walimu wa magolikipa. Nyinyi magolikipa wastaafu, mbona hampati nafasi ya kuwa walimu wa makipa wa sasa? Ilitokea wakati fulani kina Ponda Mali, kina Manyika walifanya hiyo kazi wakaaminiwa na hizi klabu zetu kubwa. Nakumbuka Simba walikuwa na Mwarami, na hata Azam alikuwa Ida Bakari pale. Lakini sasa hivi ukitazama makocha magolikipa wa klabu zetu hizi kubwa wote ni wageni. Nyinyi vipi?
Swali lako Mahmoud bwana lina engo karibu tatu.
Ndio.
Engo ya kwanza ni wapongeze TFF. Wameandaa semina nyingi sana kwa ajili ya kozi za makochi, na mimi binafsi nilipata nafasi hiyo kupitia TFF. Mimi baada ya kustaafu mpira niliuchukia mpira
Uliukinai kabisa.
kwa sababu kwanza familia iliniambia umekaa nje ya familia kwa muda mwingi sana. Ni kwa Mahmoud ulikuwa unafika nyumbani siku ya Jumamosi usiku. Unaingia nyumbani usiku, unashinda Jumapili jioni unaenda kambini. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa mwezi unakaa nyumbani siku 4. Kwa mwaka ni siku ngapi? Kwa hiyo unakuta ndani ya miaka 20 ya football au 21 hii nilikuwa mbali sana familia. Kwa hiyo kuna wangu mpirani nikasema sasa hivi sitaki kazi ya kufundisha, sitaki kazi ili nikae na familia. Lakini la pili, Rais Karia na viongozi wa TFF waliona hili kwenye kozi hizi za nani walitushirikisha.
Nikae na familia.
Mmoja ni mimi.
Ndio.
Walikuwa wanalipia watu kwenye semina zina kozi. Mimi nikakataa, nikasijaenda. Lakini TFF ililipia kozi. Nikafanya kozi za coaching za goalkeeping hizi. Nilikuwa na kina Ponamali, kina Manyika kwenye kozi hizo, lakini wenzangu kaamua kuendelea na hiyo kazi. Lakini mimi nilichukia kwa sababu gani? Viongozi wa vilabu vyetu hivi hawathamini mchango baadhi yao wa wazao.
Wa wazawa.
Yaani neno lile lile unapolizungumza wewe halina uzito,
Akilizungumza mgeni.
linakuwa na uzito. Mfano mmoja mdogo Mahmoud, unaweza ukaomba vitendea kazi kwa ajili ya kazi ile ambayo amekuitia kufanya wewe pale. Wanakwambia bajeti haipo, vifaa hakuna, lakini akija mtu ambaye tofauti, mgeni, vifaa vile vya kivyomba kwa wakati vinakuja zaidi ya vile pale. Sasa unaona kwamba thamani yako kwenye timu yako au kwenye nchi yako inakuwa haipo.
Na ukizingatia muda ambao ulijitoa ukiwa unacheza, kurudia tena mambo yale yale katika umri ambao majukumu yameongezeka.
Na kwa sio. Kwa hiyo unakuta thamani haipo hata kwenye upande wa maslahi. Mgeni anapewa kila kitu, usafiri, anapewa nyumba, bonus ya mshahara mzuri.
Mshahara mzuri.
Mwarami, Manyika, Mwameja ambao wako pale ni tofauti kabisa na yale anafanywa mgeni. Kwa hiyo unakuta vinamfanya mtu kama huyo anakuwa kidogo anarudi nyuma.
Sawa Meja, tumepiga stori kiasi cha kutosha kabisa.
Ndio.
Nje ya mpira wewe ni mjasiriamali muda mrefu.
Nakupa nafasi ya kutangaza biashara zako hapa. Ya upendeleo sana hiyo.
Mimi nafasi ya upendeleo, lakini siko vizuri kuisema nafanya nini. Ila mjasiriamali na walio wengi wananifahamu.
Okay.
Na wakati ukifika nitakuja, nitakuomba nitangaze ujasiriamali wangu. Lakini kikubwa ambacho nakwambia Mahmoud, vilabu vya Simba na Yanga na Coast ni vilabu vikubwa Tanzania. Mimi binafsi vimenitoa sehemu moja ambayo ilikuwa sijulikani, mpaka leo naita kwenye studio yako kama hii tunaongea. Nivipongeze sana.
Sawa.
Lakini pia nimeumia sana vilabu hivyo. Nina majeraha, nimevunjika na injury tofauti tofauti. Lakini ni sehemu moja ya kazi yangu. Lakini nipongeze au nivishukuru vilabu vyote ambavyo nimepita kwa namna moja ama nyingine mpaka nimefika hapa. Na bado si mgeni kwa watu unapofika. Kwa vizazi hivi vya miaka 30 ni mgeni, lakini kwa asilimia kubwa nikifika mahali wewe si fulani, una shida gani na mambo kama hayo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Meja, huwezi kufundisha, lakini unajua scout ni mtu mwenye jicho la kuona na kung'amua. Umesema kuhusu Msheri, nakumbuka back at the days wakati Kakolanya yuko Prisons, tulikaa hapa ukaniambia yule kijana wa Prisons ni goalkeeper.
Ndio.
Alikwenda Yanga na amekwenda Simba pia. Nafikiri ni timing tu, anakwenda anamkuta kuna mtu yuko madhubuti pale. Ingekuwa wakati wenu mngeweza kukaa pamoja kwa muda mrefu kama ulivyokaa na kina marehemu Katuba, ulivyokaa na Nemes na kina Ofen, na hakukuwa na mizengwe, haikuwa ya kiasi hicho. Jicho lako linaona vipaji, linaona haswa. Vipi kwenye eneo hilo la scouting, hata klabu yako Simba Coast mnashirikiana vipi angalau?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiona, upendo umepungua sasa hivi kidogo. Watu kukaa kushauriana hata kama nafasi moja. Mimi nakumbuka tupo Gabon, Idi Pazi, nilikaa naye masaa mawili, aliniambia bwana, mimi sasa hivi nafasi yangu timu ya taifa na club na umri wangu ushaanza kwenda, naomba uje unisaidie. Tupo Gabon na timu ya taifa. Lakini mimi nikafikiria huyu mtu anakwenda kunimaliza, kwa sababu nikifika mahali sichezi, timu yangu inacheza, maana yake kumalizika. Lakini kwa ni upendo, ilikuwa ni upendo, na aliona mimi nina nguvu za kumsaidia kweli.
Ndio, ndio.
Nilikuja Simba, yeye ikawa ni golikipa na wanaanza, mimi nasubiri.
Ndio.
Ikafika wakati mimi ikawa naanza, yeye anasubiri.
Na ukaanza kucheza na akastaff pale akuachia mikoba.
Alistaafu nikiwa pale na akaniambia endelea. Sasa hivi iko haja ya kuwatumia wale wastaafu kwa ajili ya kutafuta vipaji. Nakumbuka TFF waliandaa semina kama hiyo, nchi nzima wakazunguka. Yale majibu ya matokeo yale pale siyaoni kufanya kazi.
Sawa, Meja, umeifuatilia Yanga katika michuano safari yake hii ya msimu huu hadi kufika hapa ilipo.
Nimefuatilia.
Unaonaje walivyo? Wanabahatisha, wanakwenda kwa uwezo?
Yanga njia aliyopita ni njia ya kawaida sana. Yanga kwenye hatua ya nusu fainali anapita njia sahihi sasa. Kwa maana hatua ya fainali.
Hatua ya fainali, nusu fainali Marumo Gallants, semifinal Nigeria Rivers.
Nigeria. Na timu za kaskazini ya Afrika ni timu zina mipango mikubwa kwenye football, na wanapenda kuwa vinara na wanajua faida ya kuwa kinara au kuwa bingwa. Kuna hela nyingi sana. Yanga wamepita kwenye njia sahihi na wana uwezo. Yanga sasa hivi ni timu ambayo imeimarika sehemu kubwa sana, wana uwezo.
Sawa. Sawa. Sasa tutatazama picha hapa za kutukumbusha baadhi ya matukio ya Captain Meja katika wakati wake. Ndugu jamaa na rafiki, tungependa picha hii ionekane zaidi kuliko sisi kwa sababu picha ndo habari yetu. Haya Meja, sasa tuambie hapo. Captain Meja, umeshika bendera kuu hapo. Hao ni Atletico Sports Vyakao Asa.
Hii mechi ilikuwa mechi ya semi final.
Semi final.
Tuko na Angola. Hii mechi ni matukio mawili. Unaona nyuma yangu miko Masatu, alafu yupo Ofen Martin, yupo Kasongo Asumani.
Ndio. Ofen Martin, Kasongo,
Hao wawili wanaofuata ni marehemu Edward Chumila na Maruta Soma.
Malota na Edward.
Mwenyezi Mungu aweke pema. Hii mechi inanikumbusha vitu vingi sana.
Inanikumbusha kwanza Aviakawa hawajawahi kufungwa mpaka nafika hatua hii.
Walikuwa hawajafungwa mpaka wanafika hatua hii. Popote nyumbani wala ugenini.
Nakumbuka baada ya mechi nilikaa na kipa wao.
Kanka Wemba.
Ni kawaida baada ya mechi mnakaa mnabadilishana mawazo. Nilikaa naye akaniambia Watanzania ni walozi. Sasa ikawa sijui walozi ni nini. Kumbe kuna maana wachawi.
Wachawi.
Akasema sijai kufungwa mimi. Akasema yule mtu Chumila yuko wapi? Anapiga mpira unazunguka. Sasa Kikongo sijui, unazunguka. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina kumbukumbu kubwa sana.
Sasa alikuwa ndo Kanka Wemba.
Kubwa sana. Kaka Wemba hapo.
Twende nyingine. Mechi hapo. Sasa hii ndo mechi, angalia Edo alivyokuwa maskini. Mungu apumzike kwa amani. Hii mechi mlikuwa hampo kabisa, yani angalia we mwenyewe body language.
Mechi ya fainali.
Hii ilikuwa ni finali na hawa ndo wenyewe Stella Jamais.
Kabisa.
Umeona bwana Bolizozo huyu hapa nyuma.
Bolizozo nyuma, Chumila marehemu.
Angalia, yani mlikuwa hampo kabisa. Angalia George alivyo, yani hata smile ya Malot ya Boljak ya nani ya Van Leni, lakini sio Edo tunayemjua Stua.
Sasa hebu yes, iangalie hiyo picha ilivyo, iangalie na fainali ilivyo. Yaani tumeingia tumepoa. Ukiniangalia mimi hapo nilipo, yaani sio yule ambaye nilikuwa kwenye mechi.
Kabisa yani. Yaani ukirudi kwenye picha namba 1, kama ataturudisha huyu bwana kwenye picha namba 1 ulivyokuwa, yani mdomo unaongea, naona kuna mtu ameuvaa ujasiri.
Unaona ilivyokuwa hiyo.
Ukienda kwenye picha angalia namba 1 ilivyokuwa, rudi namba 1 kwanza.
Kabisa.
Angalia sura za kazi, angalia George alivyo. Unajua wakati mwingine body language, angalia Kasongo, muangalie huyu, muangalie Edo huku alivyo.
Kabisa. Alivyo. Chumila yeye.
Watu wanaitaka mechi. Sasa ukienda picha namba 2 tunapata kitu tofauti kabisa.
Edward hapo amebana mdomo wake.
Yaani watu walikuwa midomo ya kazi.
Leni unamuona. Mimi mwenyewe nilivyo kuniangalia hapo, sio yule ambaye unaangalia nyuma. Kwa hiyo hii mechi sema kweli ipo kwenye kumbukumbu kwa watu ambao tulishiriki hapo, na sidhani kama itaondoka kwa muda mfupi. Yeah.
Sasa namba 3 hii ilikuwa ni ligi ya Muungano nafikiri.
Hiyo ligi ya Muungano nakumbuka ile kombe ni Rais wa Zanzibar Salmin Amour.
Na ilikuwa
Wakati hapo nikiwa na miaka pengine hiyo 29.
Sasa nyingine, hii mechi gani unakumbuka hii?
Yes, ligi ya Muungano. Hii ni mechi sasa tunaingia mechi ya ilikuwa mechi Zanzibar hiyo kama sikosei. Hapana, hii uwanja Shamba la Bibi.
Shamba la Bibi
Shamba la Bibi. Hii mechi nafikiri na ilikuwa na wale Alarachi.
la Harachi.
Tunaingia hapo. Tokea Zanzibar kambini.
Ndio imeshinda 3-1.
3-1, yes.
Nyingine tukimbie hapa kuna mtu kalala hapo, wewe mwenyewe.
Hiyo mechi Shamba la Bibi nafikiri huyu hapa ni Deo Mkuki. Ni Masatu, sorry, ni Masatu. Huwa kawaida huyo Dua Said.
Huyu dua huyu.
Ni kawaida George alikuwa ni mfupi. Mipira mingi mirefu inapopigwa huwa mimi namwambia. Nikimwambia George ya kwangu huwa anaondoka sehemu yake anakuja kwangu, mimi naenda sehemu yake. Sasa hapo tumepishana hapa. Nimeenda nimemkumba juu kule. Tumefungwa. Unaona mwingine amekaa hapa amekaa huyo Dua Said hapo.
Mwingine amekaa chini hapa. Ilikuwa na nkana hii.
Inankana Rangers.
Nyingine hapo siku za mwisho za Mwameja uwanjani hapo.
Hiyo yes, hiyo mechi niko na intake nyingine sasa kina Mapunda, Gabrieli, Ismailia tulitoka.
Sio na Ismailia hii. Ile ndio mechi ilivunjika, mkarudia, mkashinda 1-0.
Yes. Mechi ya kwanza kule tufaulu 1-0 Misri kule. Mechi ya marudiano ikawa hapa 2-2 kule.
Waliwafunga 2-0.
Mechi ya marudiano ilifanyika hapa. Waziri mkuu mstaafu Fredrick Sumaye.
Somai.
Hapo natambulisha watu. Ile mechi ilikuwa na mvua nyingi sana. Golota aliwafunga goli la kwanza, chapa mpira ilivunjika.
Alifunga ile mechi ambayo ilivunjika kwenye vidimbwi vya maji.
Nikamfuata refari nikamwambia kwa sheria za mpira bado kuna uwezo wa kucheza. Sasa kipindi kile TFF Rage katibu wetu tulikuwa na maana kwa mechi ilale kimapato zaidi.
Kimapato.
Yaani sio, yani kwa tunatoa.
Sio kama lengo lilikuwa ni ushindi, siku ile mngewatoa siku, sababu mechi ilikuwa na bwana nakumbuka bwana, acha tu hiyo funika kombe mwanaharamu apite.
Yes, tunatoa kabisa. Na kwa hiyo tukaitwa
Tena nyingine.
yeah. Hii mechi ilikuwa kama sikosei, tuko Ufaransa, yes.
Hapa Ufaransa babu hapa.
Tuko Ufaransa, picha pamoja Nice ya mpakani mwa Italy na Tanzania na Ufaransa kwenye mazoezi.
Nice hapa. Huyu mzungu alikuja kusaidia, unaona international.
Huyo tulikuwa kipindi kile tumeenda pale Ufaransa, alikuja kwa ajili ya kutusaidia.
Na mwingine yule pale walikuwa wawili, naona Rage.
Na mwingine huyo hapa, na huyo hapa Rage wasikosei. Yeah, alikuja kutusaidia kwa ajili ya mafunzo.
Msema kweli umemwona? Unaweza kusema yeye ndo mchezaji.
Marehemu sema kweli. Hapo kuna watu kama watatu wanne.
Tuko nao.
Sasa tena nyingine. Simba Sports bwana hao.
Ya hiyo mechi kwa shamba la bibi kwa Magoso tupo, marehemu Idi Selemani hapo. Tuko wote.
Tena nyingine.
Yeah. Hiyo ni kombe la CAF.
Kombe la CAF. Ilikuwa ni mechi nafikiri na Manzini ndio mechi ile.
Manzini kwao kule.
Si Kirumba hapa.
Si Mwanza, sema Kirumba, yes. Hii mechi ambayo ndio hiyo.
Huyu alikosa magoli huyu.
Miambo.
Tena nyingine.
Hiyo mechi sasa taifa hiyo.
Au 11 au Thomas Kipese, Ramadhan Leni, Mwameja, Malota, Abdul Mashine,
Pese Mashine, Idi Selemani, Kasongo, Kipese,
Godwin Nasile, Idi, Marehemu Edo, Kasongo na Deo 2 na 3 hizo.
Kabisa.
Hapa George captain amekwenda. Nafikiri kama mmekamilika hapo. Watano, watano. George alikuwa ameenda kwenye nani, kwenye kura.
Ameenda kupiga kapteni.
Tena nyingine. Tena nyingine. Nyingine. Hapa bench Taifa Stars.
Yeah. Hapa nakumbuka kwa mechi Amani.
Amani.
Goalkeeper hapo yuko Albushiri. Unaona hao ndugu zao Wazanzibari hao. Goalkeeper alianza Albushiri hii mechi. Mimi ndio nakuja kipindi hicho.
Taifa Stars hiyo.
Timu ya taifa. Steven Nemesi, kana hii, kwa Mustafa Hoza, tuko wote, kila mtu akiweru, Kayoni, yes.
Mustafa. Kayuni yule. Sasa au ndio hii mechi na Zambia.
Hii mechi
Matias huyu hapa.
hii mechi ndo ambayo ilifanyika Mwanza kule. Yes,
Taifa Stars pia hiyo.
yes, Taifa Stars.
Hii Uhuru ilikuwa. Na hiyo pia hii mechi na Gaboni.
Mechi ya Gaboni ilifanyika hapa. Salvatore, kina Saidi Mwamba, Edibili yupo. Yeah, kina Mduda marehemu pia meneja yetu.
Good memory. Hizi unazo moja nyumbani?
Nazo baadhi kama hii sina hii.
Sasa.
Tukawa marehemu pale Mduda, Mzee Heri. Yeah.
Unacheka.
Hii picha unaweza ukanijua hapo.
Si huyu hapa.
Hii picha ni mwaka 1988. Tupo kempu ya Coast. Huyu huku mwisho ni marehemu Said Kolongo.
Said Kolongo.
Na huyu hapa kuna mganga mmoja alikuja. Hii ni mechi najiandaa mechi ya Sports. Unaona baskeli zetu hizo.
Baskeli za Wagosi.
Yes, hii ni 1988.
88. Mnakuwa mabingwa wa nchi.
Mabingwa wa Tanzania pindi kile. Tupo sehemu moja ya Alaska Zone pale. Hoteli moja inaitwa New Era. Tumekaa muda mrefu sana pale. Hiyo mechi, hiyo picha 88. Da, uko nazo eh?
Kwa hiyo Sheikh kaja kuleta dua hapo. Hapa dua ilikubali kwa mabingwa, lakini dua ya 93 ilikataa.
Wanamuita Kiputo.
Kiputo yupo.
Huyu sijui huyu ni mganga mmoja kutoka Sambani huko.
Kiputo popote ulipo dua zako bwana, leo Yanga ishinde. Bwana Meja, wakati ni ukuta.
Ni kweli bwana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Sawa sawa. Hata mimi nimefurahi.
Ni kushukuru kwa heshima uliotupa, lakini hichi ndo kikombe ambacho mlikikosa, si ndio bwana?
Ni kweli tulikosa hicho CAF Cup, yes.
Kaf kaf.
Mwaka 1993. Ila nawaombea ndugu zetu wa Yanga kwa sababu sasa hivi ni masuala ya kinchi.
Ndio.
Ni wawakilishi wetu. Linawezekana, lakini mechi ningeomba imalize hapa.
Inawezekana. Maliza hapo.
Kwa sababu mechi za Waarabu zina fitna nyingi. Na wanajua Waarabu faida ya kuwa bingwa kimapato na kihistoria.
Ndio.
Kwa hiyo zaidi mechi Yanga imalize hapa. Na Yanga ana uwezo huo.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Mwameja anawashauri Dar es Salaam Young Africans waende wakaimalize mechi hapa Dar es Salaam. Huo ndo ushauri. Mimi naitwa Mahamoud Bin Zubeiry, nilikuwa na Mohamed Mwameja, goalkeeper bora namba 2 wa muda wote Tanzania. Hiyo ni kwa takwimu zangu baada ya marehemu Athmani Mambo Sasa, au sio bwana? Katika top 5 humo unampata Father Pazi, unampata pia Juma Pondamali na Juma Kaseja, au sio bwana? Kwenye top 10 yakosekana Aishi Manula. Tunakwenda kwenye break, tukirudi tutaendelea na mambo mengine. Bakia hapo usiondoke, Sports AM bado ipo sana mpaka saa 5:30.